Wizara ya Sheria ilitangaza kuwa kazi ya maandalizi ya mfumo wa utekelezaji wa haki ya mpito ilikamilishwa. Wizara pia imesema maandalizi ya mifumo ya kisheria kuwezesha kuanzisha taasisi huru na zisizoegemea upande wowote yenye lengo la kutekeleza haki ya mpito yatakamilika katika siku za usoni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wizara hiyo, mipango ya kuwezesha sera ya haki ya mpito kuingia katika awamu ya utekelezaji ilikuwa ikiendelea tangu sera hiyo ilipopitishwa na Baraza la Mawaziri Aprili mwaka jana. Maandalizi ya mfumo unaowezesha kufuatilia utekelezaji, ufuatiliaji na mifumo wa kusaidia ni sehemu ya mipango hiyo, taarifa hiyo ilisema na kuongeza, kwa sasa uundaji wa mfumo huo umekamilika na tayari umeingia katika awamu ya utekelezaji. Wakati huo huo, maandalizi ya mifumo mbalimbali ya kuwezesha kuunda taasisi huru na zisizoegemea upande wowote pia ni sehemu ya masuala yanayohusiana na utekelezaji wa haki ya mpito, ilisema taarifa hiyo na kuongeza, ipasavyo, utayarishaji wa matamko husika yenye lengo la kutekeleza haki ya mpito pia unaendelea. Aidha, Mahakama Kuu ya Shirikisho inaratibu utayarishaji wa tangazo linalohusiana na mamlaka na mfumo wa kufanya kazi na mahakama maalum inayoshughulikia masuala ya uhalifu. Upangaji wa mifumo hiyo unafanywa na wataalamu wenye uzoefu na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi miwili. Majukwaa ya kitaifa na kimataifa yataandaliwa ili kuwezesha wadau kutoa maoni yao kuhusu matamko hayo punde tu kazi ya uandishaji itakapokamilika. Matangazo hayo yatakuwa na jukumu kubwa katika kutekeleza mpatanisho, rehema kwa kuzingatia masharti ya awali, uwajibikaji na kudumisha haki miongoni mwa mengine.